Mheshimiwa Spika, furaha tuliyokuwa nayo tunakosa maneno ya kusema. Tuna furaha kubwa sana wananchi waliojitokeza hawa kwa sababu ya upendo mkubwa walionao juu yako. Wanajua namna ambavyo tumekuwa tunashirikiana na wewe hatua hatua katika kuleta maendeleo katika mamlaka yetu ya mji wa Makongorosi na wilaya yetu ya Chunya kwa ujumla. Hawa wana Makongorosi hapa wamekuwa mashahidi. Wakina mama hawa walianzisha ujenzi wa kituo cha afya, hukuwaacha toka siku ya kwanza, na nikupe taarifa, kile kituo kimekamilika. Umekuja hapa pamoja kuwa spika, lakini mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, kikao cha mwisho kabisa cha maamuzi kwenye chama chetu. Tukupe pongezi kubwa kuingia kuwa mjumbe wa kamati kuu, na tutaomba sana walau tuna mawili matatu utaweza kutufikishia kwenye kamati kuu na viongozi kwa ujumla, ikiwa chini ya rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wilaya ya Chunya ikiwepo mamlaka ya mji dogo wa Makongorosi, kuna mengi yamefanyika ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wewe leo umekuja Chunya, umekuwa shahidi barabara yetu kutoka Mbeya mjini mpaka kufika Chunya, umeona ilivyochimbika chimbika ile. Tuna imani kwamba isipoweza kurekebishwa vizuri ndani ya miaka miwili mbele itakuwa barabara imeisha kabisa. Tunaomba sana uipokee hili. Lakini pamoja na hilo, tuna barabara yetu ya kuanzia hapa Makongorosi kuelekea Lupa, Kambi Katoto, kutuunganisha na mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Tabora. Kuanzia hapa ni vumbi. Imekuwa inaahidiwa, inaelezwa mara nyingi na kwenye ilani imeelezwa. Kwa kuwa wewe ni mjumbe wa kamati kuu, tunakuomba sana sisi watu wa Chunya ulipokee hili, hakika ulifikishe kwenye kamati kuu, na mimi nitakuwa nalipigia kelele pale bungeni. Ukiona nimenyanyuka, naomba unipe nafasi, maana nitakuwa naelezea watu wa Chunya. Dr. Tulia we! Kwa ndugu zangu, tuna mengi ya kusema yaliyofanyika ndani ya wilaya ya Chunya na changamoto kadhaa ambazo zipo. Mimi nikuombe kwa niaba ya wananchi wa Chunya utufikishie salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba wanachunya wanakushukuru sana kwa namna ambavyo umeweza kutatua changamoto nyingi za kimaendeleo katika wilaya yetu. Utufikishie salamu hizi kwa niaba ya wananchi wa Chunya. Lakini na yale changamoto tulizokuwa nazo pia tunaomba pia uzifikishe kwake ili kwa pamoja twende kwenda kuzimaliza.